Miaka miwili baada ya timu Kenya kudhalilishwa katika mashindano ya Olimpiki huko Rio De Jeneiro kiasi cha kuishi katika hali duni na kukosa vifaa walivyohitaji licha ya serikali kutoa shilingi milioni 444, masaibu yao sasa yanawang'ata maafisa wakuu wa michezo waliohusika na maandalizi. Sasa shoka la mkurugenzi wa mashtaka likiwalenga aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario Arero, aliyekuwa katibu wa michezo Richard Titus Ekai, aliyekuwa mkurugenzi wa usimamizi katika wizara ya michezo Harun Komen Chebet na aliyekuwa afisa wa fedha katika wizara hiyo Patrick Kimathi Nkabu, pamoja na maafisa wakuu wa kamati ya andalizi ya michezo ya Olimpiki NOC, wakiwemo aliyekuwa naibu mweka hazina Stephen Kiptanui Arap Soi, aliyekuwa mwenyekiti Hezekiah Kipchoge Keino na aliyekuwa katibu mkuu Francis Kanyili Paul. Wote hawa wakituhumiwa kwa kufuja jumla ya shilingi milioni 55 na hivyo wakikabiliwa na mashtaka 6 ya utumizi mbaya wa afisi zao na mashtaka 4 ya kukiuka sheria za usimamizi wa pesa za umma. Shilingi milioni 22,540,800 zikitafunwa, ikiarifiwa kuwa wanariadha 87 na maafisa 88 walisafirishwa hadi Rio kwa kima cha shilingi milioni 16,872,497 zaidi zilitumika kununua tiketi za ndege.
Disband the National Organizing Committee of Kenya. Their alleged mismanagement of the facilitation for athletes.
Air tickets were purchased by the ministry. The route to Rio was decided by the ministry.
Ripoti zikiarifu kuwa wengi wa wanariadha na maafisa wasimamizi walilipwa marupurupu ya siku 30 ilhali walikuwa Rio kwa siku chache tu. Jumla ya shilingi milioni 15,907,500 zikitumiwa. Jumla ya watu 16 walisafiri kwenda Rio ilhali hawakuwa na majukumu yoyote kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa. Shilingi milioni 6,590,286 zikinyonywa hapo. Yao Timu Kenya iliishindia taifa dhahabu 6. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.